Kwa hiyo hapa mnaishi wewe na mama tu?
Ndiyo, hapa nakaa mimi na mamangu tu.
Yeah, very nice.
Mamangu huyo.
Ndugu wangu vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Sasa madam kanituma. Unipe mchele kilo 15, halafu unga wa sembe unipe kilo 10 na maharage kilo 5. Ila masuala ya pesa nafikiri baadaye ataileta.
Ah, sawa sawa.
Mponi, huyu ni mamangu kipenzi. Yaani hii ndio roho yangu mama. Nampenda mamangu kuliko kitu kingine chochote kile. Mama, huyu ni Mponi. Ndio yule mkwe anakuwa kila siku nakwambia kwamba nataka nimlete umuone. Leo nikaamua kutimiza. Nimemleta mkweo.
Karibu baba mkwe.
Asante mama, nashukuru kufahamu.
Jisikie uko nyumbani.
Mpone wewe.
Wise.
Kaka, halo.
Amepata ajali?
Halo?
Ajali ya pikipiki. Kwa hiyo sasa mnampeleka hospitali gani?
Hospitali?
Oh, okay. Sawa, nakuja sasa hivi hapa.
Halo.
Sawa. Sawa. Baby. Mama, samani, nimepata dharura. Rafiki yangu amepata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo wanamkimbiza hospitali, hivyo basi naomba na mimi niende, next time nitakuja.
Pole sana baby. Nikutoe.
Sasa hospitali. Ndugu yangu Mponi, simu yako ya jana imenipa wasiwasi sana, kwa sababu umetuma meseji piga. Kitendo cha mimi kupiga, maana nasikia ajali, maana nasikia pikipiki, sio hospitali, mpaka nikahisi labda umepagawa. Kulikoni ndugu yangu?
Wise kaka, hivi unajua kwamba imefikia stage najichukia mwenyewe. Yaani nikijiangalia kwenye kioo najionea aibu kabisa. Kimsingi mimi nilifuata ushauri wako na nikawa najimama, na kiukweli kabisa ile jimama linafunguka sana juu yangu mimi.
Hivi karibuni alinipeleka kufanya shopping ya nguo, akanipeleka kwenye barber shop, nikanyolewa, nikafanyiwa scrub, nikafanyiwa kila aina ya usafi. Na mwisho wa safari yetu iliishia roji. Kiukweli kaka, nilipiga show ambayo haielezeki. Na alikiri ya kwamba hakuwahi kupata show kama ile before. Kiufupi aliridhika sana. Na baada ya hapo mimi nilirejea nyumbani. Wakati niko nyumbani alikuja mpenzi wangu Aisha, kale kadogodogo. Kaka naye aliniambia ana haja zake anazihitaji kutoka kwangu. Lakini pia alinipa ujumbe ya kwamba nahitajika nyumbani kwa mama yake akanione. Nikamkubalia. Hiyo haikuwa shida kumkubalia. Shida ilikuja tu pale kesho yake tulipoenda nyumbani kwao. Kaka, unajua ya kwamba yule mpenzi wangu Aisha kale kadogodogo na lishangazi ni mtu na mama yake mzazi.
Blaza, hebu ngoja kwanza. Yaani unaniambia kwamba Aisha kale kadogodogo na yule mama ni mtu na mama mzazi?
Labda niseme kwa lugha hii ndo nadhani utanielewa. Yule Aisha amelala tumboni miezi 9 kwa yule mshangazi. Na mshangazi alipojisikia uchungu alipelekwa leba. Alivyoenda leba alijifungua mtoto ambaye ni Aisha. Yaani ni mama yake mzazi wa kumzaa. What a shame. What a shame kaka.
Yaani umalaya wangu wote nilioufanya sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Tena naomba Mwenyezi Mungu aniepushe mimi na kizazi changu. Ah! Sema nini? Relax. Yaani usiwaze wala nini. Kwanza nikuulize. Kwani haka kadogodogo kanajua nani, kanajua kama wewe umetoka na mamake?
Anayejua ni mimi ambaye ni muhusika na mshangazi mwenyewe. Lakini Aisha hakuna anachofahamu.
Sasa mbona kazi ndogo hiyo baba? Yaani hapo tuliza tu akili yako. Mpange mama mtu, mama mtu anakupenda yule, si amekutongoza mwenyewe. Wewe mpange mama mtu, asitoe siri, asiwe na mawenge yani. Ila lazima kubali kitu kimoja kwamba kati ya hao wawili mmoja lazima umpoteze. Hilo lipo wazi. Sema da. Umejua kupiga mzee mama na mtoto.
Baby, nakuangalia nashindwa kukumaliza. Yaani kwa ulichonipa, yaani nimelipata zaidi, yaani maradufu zaidi nilivyofikiria.
Kwa hiyo nilipofika hapa kitandani nikasema basi upate kitu roho inapenda, na kiukweli una deserve kupata hiki ulichokipata. Sikutaka kuwa na huruma na wewe hata kidogo, wala sikutaka kuwa na adabu nikiwa na wewe hapa.
Yaani kiufupi mimi huwaga sinaga adabu nikiwa sehemu.
Ma. Mama. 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 Mbona unaonekana uko mbali hivyo mamangu?
Hapana mwanangu, niambie.
Usiwaze hivyo bwana mamangu. Mawazo yapo tu, lakini usiwe katika hali kama hiyo. Yaani nimekuita mpaka basi.
Si unajua mwanangu, mimi ni mtu mzima, nawaza mambo mengi sana kwenye akili yangu.
Sawa, chakula kimeiva. Nikakuletea ma.
Hapana, nitakula baadaye. Sasa sijisikii kula kabisa, sipo sawa. Alafu nataka uende kwa mjomba wako Mlandizi, kuna mzigo nataka unipelekee kule.
Mama bwana, mimi leo nina appointment na shoga yangu.
Kwa hiyo hayo mambo na shoga yako na vitu vyangu ninavyotaka kukuagiza kwa mjomba wako, kipi kina muhimu?
Basi sawa, nimekuelewa mama.
Sawa, nataka kusikia hivyo. Na uende, yaani hata usirudi.
Wewe unatoka wapi?
Natoka shule.
Unatoka shule? Shule gani? Mbona mimi nilikuwa niko shuleni na mbona sijakuona? Ikizingatia somo langu leo hujaandika.
Nimeandika.
Alafu mwanafunzi una simu? Hebu nenda chini. Twende chini hapo. Kamata chini. Twende. Wewe. Wewe. Sauti gani? Hebu twende.
Bana ticha, mimi naogopa fimbo hiyo.
Unaogopa fimbo? Sasa kama unaogopa fimbo hii, fimbo ipi ambayo uogopi? Sasa sikiliza. Andika namba yangu. 0 7 15 30 30 15. Sasa sikiliza. Baadaye uje nyumbani tuje kuyamaliza. Unajua ni makubwa.
Sawa ticha, nimekuelewa.
Fanya hivyo.
Eti ho, Sauti gani? Sauti gani? Kumbe anautaka. Yaani mimi ndo wa Aisha aka cha upepo. Yaani mwalimu huyu kashautaka. Mponi, nilijua kuwa hautakuja na usingekuja. Kitu ambacho ningekufanya hutakaa usahau katika maisha yako. Mahusiano yako wewe na Aisha mmeanza muda gani? Oh. Naona ongea kwa kuogopa ogopa. Aisha yupo. Nimemwagiza Mlandizi kwa mjomba wake. Nataka nijue mahusiano yako wewe na Aisha mmeanza muda gani mpaka sasa hivi?
Muda mrefu kidogo.
Je, mmeshakutana naye kimwili?
Hapana, sijawahi kukutana naye kimwili.
Okay. Ninachokuomba kwa heshima na taadhima, naomba kuanzia leo hii muachane na Aisha, na sitaki kusikia tena mahusiano yenu nyinyi mkiendelea. Kuanzia leo hii sitaki mahusiano na mwanangu.
Lakini nikisema ukweli wa nafsi yangu ni kwamba mimi sijawahi kukupenda hata siku moja. Na ukweli usiopingika, nimempenda sana binti yako. Kwa hiyo sahau kila kitu kuhusu mimi na wewe. Sasa hivi ubaki kama mama mkwe wangu.
Unasemaje? Unasema nini Mponi? Unaniambia nini? Ishia hapo hapo. Ombe, ishia hapo hapo. Kama hukunipenda, wewe, ulikubali vipi kila kitu natumia gharama zangu mimi kukuhudumia wewe? Mpaka sasa hivi unaonekana unaonekana kijana. Uonekane samboi, uonekane kijana nadhifu. Leo unakuja kuniambia maneno kama hayo? Eh? Hivi unajisikia unachokisema? Eti sijawahi kukupenda. Why hujawahi kunipenda? Kivipi, unamaanisha nini?
Mimi nadhani ubaki kuwa mama mkwe wangu. Mama mkwe, have a nice day. Nice to meet you.
Labda sio mimi. Mponi! Mponi! Wewe unijui eh? Unijui eh? Subiri. Nitakuonyesha kitu kimoja. Shenzi kabisa wewe.
We mtoto una nini? Una laana? Maana mambo unayonipa nikikutazama vitu viwili tofauti, nahisi uchizi. Umenichanganya we mtoto.
Mpenzi wangu,
Yeah.
sasa mbona ndo kwanza safari inaanza, alafu kama gari ndo kwanza lipo stendi linamsubiri dereva amalize kunywa chai. Hivi nilivyokufanyia ni vidogo sana, Nimekuonjesha tu utamu wangu. Siku nyingine nitakupa vitu vizuri zaidi ya hivi nilivyokupa leo. Kwa kuwa nakupenda, siku moja nitakufanyia utalii wa ndani. Nitakupeleka mpaka Uza ili uone utamu wangu wa asali na utaenjoy zaidi mpenzi wangu.
Da, kwisha mimi. Nikwambie kitu. Sihitaji uwe na ukaribu na watoto wa kiume. Ikitokea unaumwa, huenda kidole, kichwa, au ikatokea emergency yote ya kusuka mama, usisite kunipigia ili niweze kuja hata kwenye attendance mama.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ndio.
Unanijali sana mpenzi wangu.
Ndio.
Nakupenda.
Ndugu yangu, nimechukua muda wako kidogo hapa, nataka tuzungumze. Na mazungumzo ambayo nataka tuzungumze ni kwamba ndugu yangu, mimi nahama hapa. Natoka hapa na rasmi sasa naenda kujitegemea.
Kasambala, ambao umefanya surprise mbaya sana mwanangu. Sijakataa, yani nitakuwa mchoyo wa fadhila au ni mtu ambaye sitofurahia maendeleo yako kama nitalipinga hili. Ila umefanya kwa haraka sana, yani mapema sana. Au kuna kitu nimekuboa?
Ni kweli ghafla kuna sehemu nimeazima hela na nikaona nikiendelea kukaa nayo hela naweza nikaitumia. Hivyo basi nikaona nifanye uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Na uamuzi niliochukua ndio huu hapa, nakwambia mshikaji wangu kwamba nahama.
Sawa ndugu yangu. Ila wewe ujue tumeishi kama familia, tena ni zaidi ya ndugu. Ndakumisi sana brother. Nakukumbuka sana. Nilikuwa nakupenda sana na bado nitazidi kukupenda. Nilipambana kweli yani kwa jitihada zangu zote, na wewe uwe na heshima yako pia, kwa sababu ushafikia sehemu mwenyewe sasa hivi umepata eneo la kwako, basi hamna shida, ila usije ukajihisi mpweke uko unapokwenda au ukajiona uko peke yako. Hapa pia bado ni kwako. Kama unakuwa na issue yoyote ambayo unaona tofauti, basi unaweza ukarudi tukaendelea na maisha ndugu yangu.
Na kujipanga nimejipanga kwa sababu nimenunua vitu used. Na nimenunua vitu used nikaona kwa kuanzia sio mbaya. Mimi nashukuru sana kaka kwa moyo wako, kwa upendo ambao tumeishi siku zote.
Basi sawa ndugu yangu.
Shukrani sana Rasta. Shukrani sana ndugu yangu. Tumeishi vizuri sana.
Unajua mjanja mjanja sana. Yaani mtu fulani kama simba unawinda pale pale.
Akili nyingi.
Unatumia sana ubongo.
Sahihi kabisa. Respect sana kaka.
Ehe. Usiniambie shoga yangu. Sasa hivi penzi paja.
Ah, tena sio paja dogo dada. Paja paja haswa. Mambo yametara dadi bibi. Si unaelewa?
Nakuona shoga yangu sasa hivi shiti una nuru, yani kisura kimejaa nuru. Una furaha muda wote.
Ninachokitaka nakipata sasa hivi. Nilichokuwa nakitafuta. Shikamoo mama.
Shoga yangu, mimi naona hapo bora shilingi hapa. Naomba tu nikuache.
Ila nakuomba mzoee tu mama yangu, shoga yangu.
Ah, mkubwa yule huwezi jua.
Sawa, lakini sikutoi.
Wala usijali shoga yangu.
Na poa. Yaani mama yangu ulichonifanya leo, kiukweli umeniaibisha sana mbele ya rafiki yangu. Sasa kwa nini tumekusalimia hujaitika?
Mimi ni nani yako?
Sasa swali gani hilo jamani unaniuliza? Wakati wewe ni mamangu kipenzi kabisa.
Ah, kumbe unajua mimi ni mamako eh? Sasa ni hivi. Nataka kuanzia leo hii sitaki kuona unaendelea na huyu mwanaume wako. Kuanzia leo ninavyosema.
Ah! Mama,